My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. And tonight I am so, so, so excited. My guest for the night, you better sit back, relax, and please get yourself either a cup of tea and of course a piece of handkerchief because we're about to get in some laughter mood. Now, these are my two favorite comedians right now on social media, right? And biasly enough, ni Waluhya. Niliwaambia Waluhya, Ian, Kenya cannot survive bila Waluhya. We make you guys happy, hatunanga ukabila.
Pale kwa ugali tu mpewe sifa.
Na hujajaribu mademu wetu. Bro, ile siku utawachana na waru. Ile siku utawachana na waru, ndio utajua. Ladies and gentlemen, these are the two amazing content creators that have taken over the social media right now. I see them with a lot of high-end top content creators and celebrities, and I wonder, how did they get there? And today they'll be here to answer all the questions. Ladies and gentlemen, all the way from Bungoma with so much love, allow me to celebrate and appreciate the show, Khoja and Chosee. DJ.
We enda. Si twende, inafaa tuende na wewe mara moja. Inafaa tuende pamoja. Inafaa Chosee.
Bungoma FM kuja kusumbuana hapa bana, sina time ni nini?
Chosee anataka namba ya wasichana huko hivi.
Sasa namba wasichana hapa ni my interns. Chosee interns, we Chosee.
Chosee.
Sawa, ndakupigia.
Ni nini?
Simu iko wapi?
Ako na.
Huyu jamaa. Ya.
Sasa Chosee, saa hii bro, sasa demu wa Nairobi na wewe uko Bungoma.
We nilikwambia aje ndugu yangu?
Lakini Nairobi
Nilikwambia aje?
Guys.
Hapana, wacha
wasichana bwana.
Guys.
mambo ya
Nairobi kuna wasichana.
Hey, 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 hey.
wasichana. Hii ni nini?
Oh my God.
Unafanya
Baka na wasichana.
Oh, you're caught.
ingia live ama bado?
Okay, mmemaliza.
Tuko live.
Tuko live.
Mko live.
Tuko kwa TV.
Oh. No.
Mnaonekana Kenya mzima.
Pole bana, pole.
Oh, sawa.
Shida ni nini? Wewe Chosee, demu wa Nairobi na wewe ni wa Bungoma. Mnafanya nini pamoja?
Wewe
Unafanya nini na demu wa Nairobi na wewe ni wa Bungoma?
unaweza fanya nini?
Mtakutana ngapi?
Wewe unaweza fanya nini na dem?
Wewe unaweza fanya
Ya.
Lakini mko na wasichana huko.
Umeua luku bro.
Eh? Pesa, pesa.
Hey.
Lakini sasa socks ni mrefu.
Eh? Kwani sausage itakana ifike wapi?
Socks inafika hapa.
Inafika hapa? Ai, hapana. Hizo ndo zile zinatoka ni sausage socks.
Mimi niko na swali moja.
Anavaa socks. Hii inafaa una tuck in, tuck in one, tuck in one.
Kama mzazi sasa hivi unakuwa mzazi.
Hivyo. Umeua.
Mzazi.
Ah, hapana, hapana.
Sasa umekuwa Mluya hapo.
Sasa kitu nataka tu kumuuliza, watu ya Kakamega wakikuona hivi wanajisikia aje?
Hiyo ni hatari.
Ah, wanajua ndume yao ndio hii. Hata si Kakamega, Waluhya wote wakiona wanajua ndume yao ndio hii.
Hapana. Hapana.
Eh.
Hapana.
Unataka kuongea vibaya?
Ah, ah.
No, unataka kuongea vibaya Khoja, unataka kuongea vibaya.
Ah, ah. Kwanza unaniita aje Khoja?
Sema ho.
Fanya
Si unajua kuna ya Nairobi.
Huyu jamaa si Mluhya.
Unajua wewe mtu lakini mtu mkubwa anaitwaje jina ya stage?
Oi, inaisha Nakuru.
Hiyo stage ni yangu. Hiyo kwani si fani?
Chosee, wewe ndo mara ya kwanza Nairobi. Wewe ndo mara ya kwanza Nairobi.
But nimekuja na ndege.
Ndege gani?
Nimekuja na ndege.
Wapi Lusaka hajaweka ndege hadi wili bado tu?
Mwambie.
Alikuja na kandege fulani hivi anachezea chezeanga hapo. Nilimwonyesha balcony nikamwambia so haka ndo kenye umekuja nako. Aka at least endesha endesha.
But kitu mko nayo ni wasichana.
Ah ah. Can we focus on the interview, Chosee? Can we focus on the interview?
Aya. Sawa.
Tukuletee mmoja kusalimia tumalize hii mambo. Mwite. Ni mgani wanasumbua kwa sababu kwa. Haya, kuja usalimiane tumalize hii show. Kuja please. Kwa sasa si lazima niendelee. Haya, salimiwa. Haya, Chosee. Haya, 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 haya.
Siku atakuwa single utaniambia sawa?
Ah.
Siku utakuwa single.
Huyu ulitoa wapi huyu? Khoja.
Huyu kijana
Ulimtoa wapi?
nilimpata akiuza laini za Airtel. Nikaona anaumia sana, nikasema you know what my bro, kuja nikushike mkono. Akakuja akaanza kunishika mkono. Akaniambia hiyo script si mzuri. We have to change it.
What was he doing before he joined?
Okay, nilikuwa nauza lines za Airtel, nikauzia.
Ngoja,
Niliuzia mama ya huyu.
We, ni ukweli?
ngoja, huyu jamaa alikuwa anauza line za Airtel, best yake akamfukuza kwa nyumba ati ameiba ID.
Niliuzia mama ya huyu. Hapana, si kuiba ID. ID ilipotea kwa nyumba.
Ulikuwa umeiba ID, unaiba aje ID?
Chosee, ID ilipotea ama uliiba?
Alikuwa amemisplace, ameweka kwa jacket yake.
Eh?
Na akasema nimechukua. Na akanifukuza.
Sasa sijui hata nilala wapi. Sasa kuenda kwa demu yangu kumbe ako na chali yake.
Hiyo usiku.
Ah?
Sema hiyo usiku yenye ulifukuzwa.
Ah, ngoja ngoja.
Ngoja.
Ah, yeah, bro.
Hiyo imewapita, hiyo imewapita.
Ulienda kwa demu yako?
Kumbe ako na chali yake hapo.
Kupata na chali yake.
Ehe.
Sasa sikumbukai nililala wapi. Sasa kesho after one week nikauzia mama ya huyu line ya Airtel.
Lakini ulilala.
Ehe.
Ndo saa mimi nika spot talent.
Huyu alisema ati ako nayo.
Nini?
Kuna
Sikukuuzia.
alisema kuna line already.
Sema ukweli, niliambia
Sasa nikauzia tena beshte yake. Sasa beshte yake nilikuwa namuuzia line, alafu naiswap ile anitafute tena.
Hiyo ni ukora aina gani hiyo?
ajaelewa.
Wewe hujaisota bana. Unasota hivi unaangalia line zenye like nilikuwa nimemregister na ID yangu. Sasa nilikuwa nakaa kaa hivi na iswap. Ye bana, hiyo line tena haina network. Uko na 20 hapo sasa.
Nikurireje, nikuundie.
Nikundie.
Ikuwe na network.
So nikakuwa beshte ya huyu mwenye alikuwa na shoot na huyu jamaa.
Eh.
Sasa huyu jamaa ndo akaniletea Brivian.
Anaitwa Brivian Dragon.
Sasa kukuwa beshte ya Brivian, yeye alikuwa na shoot na huyu jamaa.
Hivyo ndio ukaingia ndani ya content.
Nilipata alikuwa na shoot content sema basi.
Aliwacha niseme vile alisema, ni quote. Khoja bana, naona unafanya kazi mzuri. Ningalipenda nikuje nikuwe videographer wako.
Ningalipenda.
Alisema ningalipenda.
Ningalipenda. That was desperate. That was desperate.
Akakuja akasema hata nikikuwa tu nyuma ya kamera bro. Nikamwambia you know what bro? Najuana na Vini Baite. Najuana na MCA Tricky. Najuana na Ofweneke.
Ah.
Nitakupeleka Nairobi wafanyishe interview. Alikuwa anataka kuwa kama Mungai hivi.
Akiuliza nani kina maswali Steve K.
Sasa kuna siku tukianza kushoot nikamwambia you know what, kuja tuanze kushoot. Hey, nikaona huyu jamaa ni mnoma. So nikileta script anaongeza tu idea zingine crazy crazy.
Inaanza kugrow. Let me ask, eh? How did you guys get to a point mka include mother na mzae in the conversation? Are they your real parents, first of all?
So kuna time tulikosana. Unakumbuka hiyo time nilikuja 2024?
Unaona
Yes.
Tulikuwa tumekosana.
hiyo, wacha nimalize.
Yeah.
Unaona hiyo interview walikuja?
Eh.
Waliniacha bwana.
Ilikuwa ukuje?
Tulikuwa tukuje naye.
Oh guys, just so you know, hizi mara ya kwanza Khoja amekuja Dr. Ofweneke tonight.
Yeah man, yeah.
What had happened?
Tulikuwa tumekosana, unajua tu vijana lazima wakosane.
Issue ilikuwa ni nini?
Tulikuwa tumekosania kwa nyumba, tulikuwa tumekosania kwa nyumba.
Na huyu jamaa alinileta Nairobi, alinileta Nairobi.
Wacha kumkanyaga, wacha aongee.
Zi, wacha
Huyu.
Jose, it's a safe space.
aseme version yake. Wacha aseme version yake kwanza alafu pia mimi niseme yangu.
Aya, version, mbona hii version inaonekana kama ndaamini?
Sawa, sawa, sawa.
Eh, Jose, what happened? Mbona uliachwa?
Okay, unaona nilianza kupiga nayo jamaa content tulikuwa Bungoma. Nikaona tu simu bana, ilikuwa usiku. Bana, unajua nimehamia Nairobi, unaweza kuja Nairobi? Kusema ah. One time.
Hiyo ni sawa.
Bana nikakuja Nairobi na jamaa tunakosana bana. Mtu anakuita Nairobi bana, alafu anajua nafaa ukule kwake. Na anakukosea. Wewe ni mtu anataka ulale njaa kila siku.
Sema reason tulikosa. Wacha sasa niseme mbona tulikosana.
Ile ilikuwa nini?
Tulikosania nini by the way?
Ah, huyu jamaa ako na ujinga.
Hata si kulala, njaa ndio ilikuwa shida.
Huyu ako na ujinga. Wewe sasa huyu jamaa ndo alikuanga na gas. Sasa inafaa nikule kwake. Si ndio? Sasa jamaa kuongelesha, huyu si jamaa anataka ulale njaa.
So aliweka gas bedroom, alificha bedroom.
Wewe ndo ulikuwa, wewe ndo uko unaniongelesha. Huyu jamaa aliacha tu kuniongelesha all of a sudden.
After amefika Nairobi. Literally ulikuwa umefika, ukaona Khoja si wa maana.
But yako wa maana yote.
Ah.
Mtu anakuaje
Lakini iko kukosana mbaya. Ilikuwa ile yenye bro uko na 500 bob hapo ni wao yenyewe niko mbaya.
ya ile ya kunyamaziana.
So niulize kama mna stay Nairobi. So new panga safari mnaenda home, mnashoot ma content mnarudi.
Hatupangangi. Watu tunaenda ina nao mzee.
Tunaenda.
Ama 45 minutes.
Sisi ni watu wa ndege. Mimi si kama wewe ulipanda ndege tangu hii mwezi anza umepanda ndege.
Nimepanda ndege mara tatu.
Sema ukweli, tangu hii mwezi imeanza leo umepanda ndege.
Mwezi maza jana.
Atalia, atalia.
Acha tu.
Atafikiria ni serious.
Basi pole kama tumesema vibaya.
Hebu niweke video moja uone zile vitu watu hufanya.
Wanaweka wapi? Sulisheki nini nyumbani bana?
Tunajifanyanga uko na followers wengi kwa TikTok. Endo ambia wakusiaki.
Sasa ma followers na kishaki na shigania wapi? Wewe ni shaki nini nyumbani bana?
Ai, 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 ai. Kwanza Victor Wanyamazi amekufollow juzi. Victor Wanyamazi amekufollow juzi kwa Instagram, ukapiga screenshot ukatupostia. Ndio mwambie akusiagie, ndio mwambie afungue kesi yake huko Tottenham akusiagie.
Wewe ni shaki nini nyumbani bana?
Ai, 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 sikusiagi, sikusiagi. Kwa primary ulikuwa unajifanya tunagonga 378 kwa kila mtihani unapata tu marks tu mingi. Marks ulipata 368.
Sasa hiyo mimi nimekuangura 170 out of 500 bana, kusema tu ukweli naanguka mtihani bana, naona pita aje.
Vitu za primary unileta aje kwa tinga bana? Wewe nishage niende.
Oh, vitu za primary naleta hivi kwa tinga. Ah. Unaenda? Ona basi rudi. Jose, rudi nikusiagie.
Nishage niende nyumbani bana, watu wamengoja bana.
Ulikuwa unaenda kwa kikaba kusiagi. Enda kusiagi. Hiyo ni show off bana. Napata aje max 368 tukikuwa primary na mimi niko na 170.
Kukuwa na akili ni kitu mzuri bana.
Nataka kusiagie. Mimi sina akili. Leo watu hawakuji.
Chose.
Watakuja tu bana. People love me in the world. One love.
Chose, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya before ingie story ya kuuza lines za simu. Ulikuwa unatamani kukua nini ukimaliza high school?
Nitamani kuwa kama Mungai Eve. Walai, ukweli nilikuwa napiganga watu interview. Alafu nikapost kwa group ya shule.
Sema ukweli.
Hiyo group tuko watu kama 200.
Ya alumni.
Nimetuma link. Watu kama 50 wamesema, "Hey, ni kali ni kali," lakini views ni 5 bana. Nikaona hawa wananichezea akili.
Haumewahi kutana na Mungai Eve?
Eh?
Mmewahi kutana naye?
Ah, hapana.
Lakini
But umekutana na wase wote, ni aje Khoja hujampeleka kwa nani?
Ile nini, ile hopes iliisha.
kwa nani?
Kwa Mungai Eve?
Mungai Eve anijui.
Hopes ya kukua kama hopes
Hakujui? Bro, sasa hivi wewe ni famous.
Azizi anijui.
Mlifikiaje Wahu na Nameless?
Hawa ni wazazi wangu. So you know nature, man.
Nature, man.
Nature, man.
How are you able, but kama kuna content mmewahi fanya ile nilichoka kabisa, I was like, how did these guys get kuweka Wahu na Nameless kwa screen?
Okay, naweza peana story.
Yes, please.
Ilifaa huyu jamaa ndo apatane na wase, si mimi.
Nyose mmeninia na manyota yani.
Nyota hapa ni
Yeah, tena jana.
Alafu si unamwonanga na Guardian Angel. Mimi ndo nafaa kukuwa close sana na Guardian Angel. So ili happen hivi, huyu jamaa tulipiga naye content fulani. Akasema nataka tupige content leo ya Nameless na Wahu. Akasema inafaa sijui tupigie tuandikie Nameless tumwambie tuko na disco matanga kuja perform. Alafu tutamlipa bia
kama wasichana.
ama madem. Wahu asijali, tutamnunulia braids. Ashuke at least ang'are. So tukapiga hiyo content, alafu nikamwambia una post lini hiyo ni kali? Akasema hiyo si kali. Nikamwambia basi wacha mimi ni post. So si mimi nikapost hiyo content.
Ikaenda.
After 3 days nikaona Nameless ameichukua, ameipost, alafu ameni collaborate.
Kisha.
So nikamwambia ni aje, nikamDM nikamwambia si tuendeleshe haka content. Akasema ah, yeah, I'm easy. Anaongeanga kizungu sana huyu jamaa, ongeangi Kiswahili.
Onge hivyo.
I'm easy bro, you can come anytime.
Sasa mnaelewananga aje juu hujasoma sana?
Chose, sikuwe na aibu. Sikuwe na aibu, tuko mbele ya TV.
Hauna aibu, hauna aibu.
Like yani wanaelewana aje jana anaongea Kiingereza sana, huyu jamaa hajasoma.
So nikaishia bana. Nikaenda, wako very much hospitable. Ya kwanza Wahu ako shoot na sisi.
Very. Azima hiyo story ya
Oh, ni kama sijui alikataa, si hakukataa, alikuwa busy.
Chomkaduna Nameless.
Manze.
Alafu yeye akajipataje na Guardian?
Alinifollow.
Guardian alikufollow.
Na mimi hajanifollow.
Sasa after kunifollow nikamwambia thank you so much for the follow. I really appreciate. Naweza onyesha okay, simu yangu haiko hapa. Sasa akaniambia unapiga kazi fiti, leta namba. Akasema nimpee ya WhatsApp ama M-Pesa. Nikampea M-Pesa na akatuma do. Ilikuwa saa 6.
Alikuwa kitu how much?
Do mzuri tu, do yenye unaweza shtuka saa 6 usiku.
Kama
But ina depend, unajua inaweza depend ukiwa mtu ukiwa Bungoma. Pesa inaweza kushtua, maybe si pesa inaweza shtua Khoja kwa sababu yeye ni wa Nairobi.
Huyu anashtukanga hata 200.
Pesa ni pesa.
Pesa ni pesa. So after amenitumia do, akaniambia patia Mama Joseph amount fulani. Asema sawa. So after hapo tukaanza tu kuchat na yeye. So kuna content fulani nikapiga, kuna ngoma fulani alikuwa ametoa hiyo time. So kupiga hiyo challenge akaniambia nimtumie. So kunitumia na akanipost. Then hiyo time ndo Obinna alikuwa ananiita interview.
You guys have done good. Now there's some feedback, huh, that is coming on. Huh?
Anasema mnajua hii si content ukimeet na Chosee story ni about followers. Mbona hiyo ni matusi? Ah. Anasema Fernanda Cruz underscore wife anasema afungue kisiagi Tottenham. This is on another level, I swear.
Bana, afu
Another one. Anasema woi, Khoja na Chosee collab yenu huwa on fire sana. Beautiful. That is Televin KE. Let's talk about Mama Chosee. Wanakuanga ni wazazi wako?
Ni auntie yangu.
Eh?
Ni auntie yangu.
That's your aunt in real life. Na huyo mzee
Huyo ni nini? Ni wanaitanangaje Bruno? Ah, huyo like ni
Ngoja kidogo. Mzee mkubwa anaitwa aje Bruno?
Huyo jamaa unajua anaitwa Bruno, huyo baba.
Bruno. Ay, wakati wake kulikuwa na hiyo jina.
Bruno.
Na wewe itabidi ubadilishe kucheka yako.
So huyo mzee ni mzee.
Na ni Bruno.
Bruno.
Huyo mzee ni mzee.
Eh, huyo ndio Bruno wa kwanza kukutana na yeye mwenyewe ni freedom fighter.
Sasa huyo ni mzee wa ukweli sasa.
Lakini ni Gen Z.
Eh.
Lakini budako, your dad, your dad.
Eh. Sasa ana kazi afanye nini?
Ah. Na mbona unataka kumnyang'anya shamba?
Eh? Okay, unaona kitu kama shamba ukitaka kukosana tu na Mluya tu wa huko kwetu sasa. Kuza tu shamba kidogo tu.
So let me ask, especially for I know for men it's easier kuanza kuact. Uliconvince aje your aunt kuingia kwa script?
Ilikuwa kitu simple. Okay, unaona mwenye anapiganga kama mama ya huyu jamaa. Mama ya Nabwile.
Yes.
So nilikuwa nataka content nilikuwa nazo. Niliona ninaweza piga na mama. Like huyu jamaa akikuwa kama mama naweza kuwa kitu ingine mbaya sana.
Noma sana.
But hiyo time alikuwanga busy.
Ndio ka
Nikaengage madhe nikamwambia, "Hey, niko na kitu fulani hapa hivi." Tukajaribu kufanya, by the way tuli take time before tuanze kupost. Yeah.
And that's how he picked. Give me another one. Give me another one. I want Kenyans to get enough of this content.
Jose, ukinunua gari, kati yangu mimi na bibi yako nani atakaa mbele?
Connecting, connecting. Wewe na bibi yangu.
Yes.
Hiyo gari hata hutakalia. Achana hata kukalia mbele ama nyuma. Hiyo gari huwezi kalia.
Kwa nini Jose?
Si mngenunua yenu. Mmekaa tu, mimi niwabebe kwa gari ama ati mimi niwatoe block.
Jose, si mtoto ndio wakiinua familia.
Kila mtu na mzigo wake. Si ungenunua gari ati mtoto ndo anaokoa familia.
Si ndio?
Si ungeokoa wazazi wako. Ati mtoto ndo anaokoa familia. Si ungeokoa hata silini. Toka nipige picha. Toka.
Jose, wacha nikwambie kuanzia leo.
Toka. Eh.
Hata hiyo gari utaipata na utaiona.
Sawa.
Hata sitaki uinunue kwa sababu ukiinua sitapanda. Hakuna faida.
Hautaki nunua gari. Hautaki.
Au sitaki ununue hata utaiona. Na utainunua kwa sababu kama unasema mimi sitapanda, faida gani uinunue?
Lakini mbona maskini ndo mnalaani watu? Mimi sijaona tajiri analaani watu. Tulaani mtoto basi akuwe tajiri.
Now, there was a conversation kwa social media about your part ya laana. Ati hiyo laana inaweza kuwa, unaweza uchunge, inaweza kuwa ni ukweli.
Not really. Unaona kitu kama tunaongea? Do you know ukiongea na mtu, okay, mi kitu najuanga, ukiniambia vibaya na nikuwe na uoga, it will happen.
All right.
But nikichukua kitu kama jokes, it won't happen.
This is content you're making.
Yeah, this content.
Nice one. Khoja, what next? Where are we moving to next now?
Vile tu nilisema last time. Hatuwezi disclose kitu yenye tunafanya next. Lakini tuko na show yenye ni upcoming August.
Is it upcoming?
Upcoming. Kuna show tunaenda kufanya ni ya comedy, ni comedy, One Love Comedy Show.
One love.
One love. Umefanya Nairobi ama Bungoma?
Bungoma. Watu wengi watakuja.
And I come. If I have some time and you tell me on time.
Hapana, uta have to time.
Hakuna mambo ya kukuwa na time ama huna time.
Utakuwa tu na time.
Yeah. Now, there's some feedback. There's some feedback that I want us to also read over there. As by that, maskini ndio huwa wanalaani watu. Oh my God. That is so true.
Nani ni kweli.
Anasema Jeff anasema si ungeokoa wazazi wako nayo inahit uchungu. That was painful.
Ilimuuma. Ilimuuma.
That was really Hebu nikuulize, juu you enda church. What does church think about your content you do? Kuna wase church huona ni kama hapana vijana. Kama kuna ile content mlifanya, uliandikia madhake barua. Uko single.
Oh, yeah, sure. Are you single? The answer is yes. So mi nikienda church wanajaribu kueducate wase kwanza, niwaambie mimi ni content creator. So lazima nifanye kitu yenye na happen huko nje. So nisipofanya sitakula, nikikuwa tu direct like ni haitakuwa funny. Nikisema ufai kuandikia mama mkubwa barua, haitakuwa funny. So I have to like now najaribu kuambia. So they know.
Na hapo kwa hiyo story umewahi na mama?
No.
Ama unatamani?
Ah.
Wewe si ndio uko na wamama bro.
Ulinipea?
Ai, unataka niseme?
Ai ba, usifanye juu. Akaja maka elewe kanaweza tangaza. But sasa sina.
We, tulieni hapo.
By that tumeua luku.
Ah, mnakaa poa sana. Ehe.
Hizi.
Chose uko na mama.
Hata sina demu sasa.
Ati hauna dem?
Labda kenye kalini hagi hapa kakinikubali katakuwa one and the only one.
Wewe mwenye Nairobi hauna pale pa kulala. Wewe mwenye Nairobi hauna pale pa kulala.
Mimi sasa natafuta do. Unaona saa hizi sitaki kukatia demu na maneno, nataka kukatia demu na do. Umeelewa?
Bado unajua sana wa Nairobi ni expensive kushinda wa Bongo.
Ndo natafuta pesa, umeelewa?
Ako na pesa huyu.
Ndo natafuta pesa.
Sema uliuza shamba.
Sasa ile 50,000 ndugu yangu na hujamaliza yote.
Uliuza 50,000 kwani?
Hiyo shamba iko ya kuuza, ilikuwa ya kutengeneza mpaka, kunyorosha. Shamba hivi imeenda hivi, kombo hivi.
Walisema story ukweli.
Hey.
Sasa tulikuwa tunakata hivi, ikuwe straight, isilete maneno na jirani.
Iko straight.
Hapana, huyu jamaa walimgawa shamba nyumbani. Akasema shamba ya ukoo iko na vita. Akauza 50,000.
Ikaka
1 acre.
Eh?
Sasa mbona mnafanya na ni ukweli?
Like, nilikuwa nataka kumfanyia 60 akalia. Akasema ati hajajipanga.
Ako na 50 na akakupatia deposit ya
25.
25.
25,000.
Hiyo 25 ingine umepewa
True story.
Bado amenitumia leo 1500.
15.
But si mtu mbaya juu nikisota anaweza nitumia 150, 200. Ni mtu anaelewa.
So anaenda kitoa toa hapo. Okay.
Si mtu mbaya.
Nicheze hiyo video ya mwisho.
60.
G's.
Nicheze hiyo video ya mwisho.
60 G's. Je, una vitu kama Ah, Rudi. We Rudi, kuja uone.
Ni nini wewe Ras unashindango umeniitaita bila sababu?
So kuja uone, we kuja tu uone.
Wewe Ras, na kama uniitiko kitu ya manufaa utaona.
We kuja uone vitu mpya mpya vile niko nazo sasa.
Unataka aje?
Sasa Rudi kwako tu msichana wangu tena.
Ras, wewe nimekuambia nikome, nikome, ndakubayula tu makofi 60 wewe. Ona kwenyewe.
Ah, Rudi. Ipo siku.
Hey baby.
So you are here.
I'm here.
Nini?
Who's this?
This is a witchcraft woman.
Ori, who is this? Ona kenyewe Ras wewe.
This is a witchcraft woman. She's
Wewe unadhania sijui kizungu, wewe unadhania mimi ni mchawi. Hebu ondoka.
No, Nin, what is wrong with you, Rudi?
Ras, Ras, Ras ndakuchapa.
This is my woman. This is my woman.
Wewe hebu enda. Ona kenyewe na.
Usinijilazimisha kwangu umesikia. Mbona hamjamaliza hiyo video? Na comedy ndio inakuja.
Niko nasema umekata wakati ndio joke inaingia sasa vizuri.
Eh, manze ba.
Umewahi patikana kwa social is that a true story?
Azizi. Hiyo ni creativity tu.
Hujai bamba, hujai cheat.
Nishawahi cheat.
Hey.
Eh.
Wa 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 wa.
Nishawahi, honestly.
What are the reasons for cheating?
According to a man.
To you, to you.
According to you.
Oh, to me. Ka uko mbali hivi na mama.
Uko mbali wapi? Na hujaienda nje ya Kenya. Wewe unacheka ni hiyo ni kitu ya kucheka. Aya, ongea.
So, nishai cheat before. Reason ilikuwa nini? Ilikuwa tu lust.
Tamaa tu. Ukabambwa right on it.
Azi.
Kwa text.
Yeah.
Chose.
Really? Really?
Na vile mtoto wako ni beshte yako.
Wasichana wa Luhya pia wanajua Kiswahili. I mean Kizungu.
Alikuza really?
Really?
So ulimpembeleza stay ama ulikubali umeshikwa?
Nilikubali. Mademu anapenda honesty.
Sile ukipatwa hata juu kataa.
Kuwa side yake.
Mimi nakataa.
Chosee?
Si mimi, ni yeye.
Ati unakataa.
Mimi nakataa, akiendelea kuongea napiga kofi.
Wewe. No Wabukusu. Ladies and gentlemen, we'll be back after a short break. This is Dr. Ofweneke tonight, of course, hanging out with the one and only Khoja, and of course, Chosee live on the show. See you after the short break. And of course, welcome back live on Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself, Dr. Ofweneke, alongside DJ Ian, and of course, our guest on the show, having some beautiful, amazing time from Bungoma with love, ladies and gentlemen, Khoja. And of course, the one Chosee. Khoja, somebody's asking, mbona uliacha episodes za high school?
High school. Yeah,
And I've seen actually nimeona questions kama tatu.
hey, ilikuwa time consuming, alafu pia inahitaji, ilikuwa inanikula like 2 days. Unajua 2 days ukifanya tu job inafanyanga unakuwa so much dull.
Creative life,
Like nilikuwa dull. So nilikuwa nimeanza kuwa kama zombie bana.
Ikabidi uache.
Like nafanya characters karibu watu saba na mimi peke yangu. Alafu nimalize mimi mwenyewe ni edit.
Hiyo ni ngumu.
Alafu nimalize tena ni post. Alafu jamaa alikuwa anataka niwapatie two contents in a week.
Haiwezi.
Mafans sasa. So nikasema, you know what, acha nikule break kwanza, but narudi next week.
Utarudisha hiyo high school.
Yeah. Yeah, so niko ready kukuwa zombie. You guys bana, mkuwe tu ready kuniwatch. Lakini nikikuwa zombie mjue ni nyinyi ni pressure yenu.
No, you also need to have a mind rest. Kuna feedback zimeingia juu ya hiyo video. Let's read, tusome kidogo. Azo pale Waluya na Kiswahili, wewe Ras kama hauniitiko kitu na ya manufaa.
Oniti iko kitu ya manufaa.
Manufaa was very unnecessary. Aha. Anasema pale, I swear this is not content in real life. Yeah, ya Waluya. Imagine si uishi hivyo kila siku. And then hiyo ni ya mwisho. That's how wewe ulipata nini Kiswahili?
Ai, mtu wangu.
Kama imesimama.
Ah, acha niseme ah.
Ah, shule gani? High school?
Shule ya upili Teremi.
Terem.
Si shule ya upili ya Teremi, shule ya upili Teremi.
Ugali mlikuwa mnahitaji.
Chini ya mwalimu Ken Barasa. Alinifunza Kiswahili jamani, nikakwangura alama ya A.
I guess tuko hapo na wewe wote.
Kisha kuna waliopata alama ya jogi. Jogi.
Jogi ndio gani?
Jogi ni E. Jui jogi.
Ati jogi ndio.
Jogi ni ile kitu inaekwangwa kwa ng'ombe hapa kama inafaa kulima. Jogi E. Yeah.
Unacheka nini?
Ulikwangura E. A, E.
Lakini tuko wote hapa.
A, E. Huyu jamaa alikwangura E.
Tuko wote hapa.
E, E, yani, E, yani jogi.
Lakini
Ah, my goodness. Chose na ule na high school gani?
Alisoma mingi. Anyway, wacha ajibu.
nilisoma mingi.
Nisema tu ya, okay, tuende ile yenye ulimalizia.
Naitwaje? Nilikuwa naitwa Mikayu.
Mikayu yuko wapi?
Iko huko side ya Mabanga.
Naweza react.
Tunaingia tu interior, tunaingia tu deep.
Marobo. Sasa ukitoka,
Acha ni react kwa hiyo issue Chose kabla nisahau.
Kuna mtu ameuliza kumbe Chose yako na nguo.
but sasa nilifanyia hiyo shule, but nilikuwa nasoma Butonge.
Bro, umesoma shule ngapi na ziko wapi? Hizi shule zina exist.
AC. Wewe hujui AC the Lion? Hiyo ndo shule hiyo ndo napitisha bana.
Nataka nikwambie kabla nisahau.
Mimi sina hii nguvu. Yes.
Huyu jamaa alipata D+. Alafu after form 4 akamuita arudi asaidie kufunza wanafunzi hapa ati yeye ndo amepita exam.
By the way, unajua nishaikuwa mwalimu. Nishaikuwa mwalimu.
Eh?
Nishaikuwa mwalimu.
Wapi? Okay, at least kumbuka ile shule ulifunza, kama kumbuka ile yenye ulienda.
Hiyo tu shule nilifanyia kupitia.
Si shule same same ndo aliitwa.
Ah. Hiyo hiyo.
Hujui hiyo form ya kuita mni mtu alikuwa hapo last year.
Na naijua. But you of all the people
I was there, by the way, I was smart that time.
that time.
Na kadi.
Hapana, nilipagia by the point 5 nipate A minor.
So ukarudi kufundisha the same same school. Which subjects?
Mathematics.
Sawa basi pole. Grafin Osore anasema salimia hao majamaa. Khoja for you, ni for you comics, a shout out. Anasema Anthony Simiyu anasema weka za shule kina Kapanga. Je, hao ni nani? My G, my G Jose. Uliza Khoja mbona hataki kutembea na Kitana comedian.
Yeah. Huyu ni kijana ambaye ni tumemshika mkono pia. Lakini huyo hatutakosana na yeye.
Mnamchapa.
Akianza ati sijui akuli, wewe kula chakula kesho tunaenda shoot. Kitana comedian manze. Shout out to you.
Big up. Lazima salimia makurutu wawili, huyu ni Mashete Lucheli. Simon Jugura all the way from Buruburu. Anasema he's loving the show as well. Let me ask, who are the content creators gani nyinyi watch sana wenye mna study Kenya wanadu?
Mimi mostly hata huwa si watch juu naweza shtukia nimekopi.
Umai copy content?
Hey, tumwambie hiyo scenario.
Ah.
So juzi tena tulikosana na huyu jamaa.
Ah. Watu wanakosana kila wakati. Okay, mlikosana nini this time?
Ili ilikuwa about content. So kuna content nilikuwa nimefanya. Okay. Hebu explain kuanzia hapo.
Unaona mse. Awe kuna content nilifanya mwezi wa 3 last year. Si ndio? So hiyo content Like ushaifanya content na ukamiss kitu fulani.
Ehe.
So hiyo content nilikuwa nimemiss hizi manyoya za kuku. Mingi. Nilifanya na kidogo but nilikuwa nahitaji mingi yenye mtu like nilifanya content ya unaona huko home kwetu naweza pata bana, nyie hamjai kula kuku, mnangojanga tu kuku Christmas bana.
Explain content kwanza.
Lakini pastor ana kabibilia tu anakuja anakula kuku bana.
I think niliona hiyo.
Madha anamchinjia kuku.
Bana madha anachinja kuku bana.
Niliona. Na hiyo niliona.
Alafu hii haitoshi na anampakia zenye zimebaki.
Naenda nayo nyumbani.
Na nyie hamjakula.
So utangoja hiyo sufuria imepiga kuku. Vile pastor anaenda alafu anaosha hiyo sufuria, so utakuwa umebaki zero. So nikafanya hiyo content. Unaona? Unaona watu wa ushago wana value sana pastor ashibe, hata heri ya asikule.
Hiyo.
So kufanya hiyo content nikapost. Nikakuja nikairedo, of which nimeiredo sijui mwezi wa pili. Kuiredo hiyo content naka jamaa kana comment wana. Kana comment ati nimekakopi kakaeka. Unaona ile ya music, ile ya rewind. Jamaa anacheka na kaneka hiyo.
Sasa unajua sasa pia mi December nilifanya almost similar content to that.
Sasa alinikopi na ni kama alinikopi.
Wewe ndo ulinikopi.
Mbona mkufanya pamoja?
Wewe ulinikopi.
Wewe ndio ulinikopi hiyo content.
Ni wewe. Nani alitangulia kupost wa kwanza?
Sasa hiyo yako si kuona ya kwanza.
Mimi pia yako siku huyu jamaa alikuwa amemute post zake zisikuja kwangu.
Ndo usinikopi.
Unataka.
Ndo.
So in your mind nyinyi huwa mwatch content creators wengine.
Hatu chini.
Yeah.
Unaweza pata
Unaweza shtukia manze umekopi mzee. Unajua
So you'd rather do come up na story yako, line story yenyu wenyewe.
actually it's rare sana unipate na watch content ya huyu jamaa.
Do you find him funny?
Ya huyu jamaa ni mnoma.
Achuse. Do you find?
Huyu nikimsupport ni jamaa mwingine mnoma sana.
Ukiniandikia content
To move away from content. Ni mziki gani nyinyi husikiza?
mimi nasikiza all type of all genre.
Kila kitu. Reggae, raga, dancehall, blues, R&B.
As long as ni ngoma kali mi husikiza.
Like unasikiza za Steve Simple Boy.
Kama yeah. Kama saa hizi nimekuwa nasikiza nani hip hop ya Tanzania, kuna jamaa anaitwa P Mawenge. Ni mbaya sana huyo jamaa. Ngoma yake inaitwa Customer Care.
Look, Jose alikuwa na get.
Huyu anasikizanga za Kiganda.
Mimi
Hata
nasikizanga Eddy Kenzo, Acidic, alafu nasikiza Roma. Unajua Roma? Na Naiwa Mitego. Alafu na King Kaka na Guardian Angel.
Hao ndio husikiza peke yake. Mna chapi ya Kodhe na Steve Simple Boy?
Mi husikiza Steve.
Alafu sasa nikiwatch labda ni watch sasa Mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Alafu na wewe. Mimi by the way mimi ni fan wako, mimi kukusupport. Mimi ni fan wako bana.
Nashukuru sana.
Hata pia mimi.
You will go far by the way.
Hata ya Tumbili niliwatch yote.
Hey, last week. Hey, tulikuwa hapa na nani hata si Tumbili last week, but tulikuwa na nani mzungu Mjanjezi.
Mzungu mjanja.
And she had very good words to say about the two of you.
Yeah.
Alisema you guys are good people.
Yeah, alikuja Western tukamchinjia kuku moja, jogoo akashindwa kula.
But who will expect nini? Mtoto wa Karen mnampeleka kula kuku ya a whole chicken.
Bana, ni kuku. At the end of the day si ni kuku.
Kuku hata ipigwe wapi ni kuku ndugu yangu.
Ni kuku mzee.
Jose hakumkatia juu ni mzungu. Aibu ndogo ndogo.
Nikatie nikatae niaibike.
Usikatia mzungu.
Ha?
Kizungu ilimshinda.
Apige na huyu jamaa story. Aanze huyu jamaa aanze kusoma vile nakatia. Jamaa alipima aje. Ushai experience like uko na demu ambaye ni best yako. So watu wakimkatia na kuonyesha, yona vile hoja ananikatia sana, angalia vile huyu jamaa anakatia. Hey, huyu jamaa.
Oh, ni walikuwa mabeshte before. Before wewe uingie ndani ya picture.
Na tulienda kumpika airport na Chose kwa gari yangu.
Na ni wakaniweka nyuma.
Ulikunda kwa wapi?
Sasa usikie nikupigie story. Vile tulienda nikakalia nyuma. Vile tulirudi wakakalia juu.
Sema reason mbona ulikalia nyuma. Alikalia nyuma ndiye asitapike. Mafuta inamfanyanga mbaya.
Nyinyi mlisema, wao ulisema mko na mna discuss nini?
Content.
Content.
Sio ulikuwa kwa gari ungesonga mbele hivi hapo katikati useme bro.
Usikizie.
Hiyo
Mtu hujeka kauso pale katikati ya viti mbili.
Wewe uko na watu alafu wakupatie earphones, wanamaanisha nini?
passenger princess. Passenger.
Alikuwa passenger princess, mlimpatia earphones.
Hapana.
Wewe. Niko na hiyo picha naweza onyesha. Nilijipiga by then nililia nikijipiga picha. Sasa mimi nilikuwa nasikianga tu yeah, sure. Hiyo Kiingereza
Aya, tukimaliza tuangalie kwa ile kamera, what are your social media, wase wafuate wa consume your content?
Yeah, mi Chosee anza bro.
Kwanza vile nimeng'ara hivi. By the way, juzi unajua nilitumiwa lion.
TikTok.
Ushaitumiwa lion TikTok?
Hata sijaenda live.
Ah. Nani ashaitumiwa lion nimlipe na mpea sitamwacha free.
But hiyo ni 10,000 naambiwa na producer, it's only 10,000 Chosee.
Nani?
Lion 10,000 unataka kutupigia kelele juu ya 10,000.
Lion ni tatu.
30,000.
Hiyo ukienda kwetu ni shamba.
Shamba yenye uliuza. Sasa unaikweta yenye uliuza.
By the okay, ukitaka kunipata ni I am Jose wapi?
Patiana socials kwenda.
Pia mimi nakuangalia
Kwa hii hapa.
I am Jose social media zote, Facebook, Instagram, YouTube na wapi?
TikTok.
TikTok.
Hauko Tinder.
Hata huko sijui ni wapi.
Oh.
Khoja usimwambie.
Anajua. Ako sijui inaitwa yenye ulipata huyo msichana hiyo siku inaitwa. Ama acha tu.
Tumalize, tumalize, tuendelee.
Mimi naitwa Khoja Afrique. Niko TikTok as Khoja Afrique, Facebook Khoja Afrique, YouTube Khoja Afrique, Instagram Khoja Afrique.
Beautiful.
Alafu hii luku bana nimepigiwa na jamaa fulani hapa anaitwa Asili African Wear.
Asili African Wear.
Bado ndo alipiga hiyo.
Nice.
Anapatikana hapo tao.
Kadelifa huko, akadelifa.
Ni expensive sana.
Huyu jamaa sidhani wametupea free, unajua sasa unacheka nini sasa?
Unaweza mtafuta hapo IG.
Sasa jamaa anacheka bana.
Big up to Asili Africa.
Alafu
I hope the boys have wamedeliver for the show today, ladies and gentlemen. See you again next week, same time, same place, only on Dr. Ofweneke Tonight. A big shout, of course, to Bungoma's finest, and of course, one of the top content creators and comedians right now in the country, Khoja, and of course, Chosee live on the show. DJ Ian, asante sana to my production team in the house. Kila mtu tusimame tukimaliza show. Nipatie muziki hapa tukimaliza.